Bi harusi, oh bi harusi, bi bi harusi, bado kidogo mimi siwe bi harusi. Bi bi harusi, oh bi harusi, bi bi harusi, yalinifika mambo siku ya harusi.
Vipi?
Fresh za kwako.
Swali. Saa ngapi sasa?
Saizi muda umeenda kidogo.
Jema, wewe ni mke wa mtu ujue. Alafu mimi nina haki ya kujua wewe unatoka wapi saa hizi.
Nimetoka kwenye mishemishe zangu.
Ndio mishemishe ndo saa hizi.
Wewe mbona mgumu wa kuelewa? Nimekwambia nimetoka kwenye mishemishe zangu. Mbona uelewi?
Alafu nilikwambia kuhusu mwanao Kifimbo. Simuhitaji hapa nyumbani. Unakumbuka hilo?
Hivi unajielewa kweli? Una akili timamu? Eti mwanao simuhitaji hapa. Aende wapi? Hapa ndo kashafika. Mimi mama, we baba. Hana pa kwenda zaidi ya hapa.
Kama ulishindwa kumlea pamoja na wewe baba yake, mimi ndo nitamweza kweli?
Ngoja nikwambie malengo. Umenioa mimi na mwanangu utamlea. Kivyovyote vile, awe na tabia nzuri au mbaya. Mimi na wewe ndio natakiwa tumrekebishe, sio useme eti aondoke.
Mimi simuwezi na siwezi kuishi na mtoto jeuri kama vile. Hajui hata kusalimia.
Mwana kulitafuta mwana kulipata. Sio, unanielewa?
Jema, saizi usiku mimi sitaki mizozano, sawa? Natumaini umenielewa na utatekeleza hilo.
Bi harusi, oh bi harusi, bi bi harusi, bado kidogo mimi siwe bi harusi. Bi bi harusi, oh bi harusi, bi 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 harusi, yalinifika mambo siku ya harusi.
Wewe Pina,
Nakusikia, ongea.
geuka basi huko tuongee kidogo.
Tuongee nini sasa hivi usiku muda wa kulala?
Sawa, ni muda wa kulala, lakini pia ni muda wa kutafuta familia pia.
Hiyo familia unaitafuta na nani?
Nitafute familia na wewe. Wewe ni mke wangu, mimi na amna wewe leo.
Basi sijisikii.
Hivi kuna mwingine ambaye anastahili kupewa hiyo haki ya ndoa kama sio mimi mumeo? Pina, unanikosea ujue. Alafu ile jambo mimi sistahili kuomba, ila kulipata kwako ni haki yangu. Wewe ni mke wangu.
Sema kwambia sijisikii, nahitaji kulala, usinipigie kelele.
Ujisikii? Sasa utajisikia, nakwambia.
Bi harusi, oh bi harusi, bi bi harusi, bado kidogo mimi siwe bi harusi.
Unajua vitu vingine ni vidogo sana, lakini unasababisha mpaka watu tunatumia nguvu.
Bi harusi.
Ungenipa kwa hiari yako ingekuwaje sasa?
Unaona ulichokifanya kipo sahihi?
Nipo sahihi. Wewe ulitaka nikafanye kwa nani kama sio wewe mke wangu? Alafu hizo habari za kusema kwamba nipo sawa hata kama sipo sawa. Kipindi wazee wako wanachukua vitu vangu hawakuona kama watakuwa wako sawa.
Haki ya ndoa ni ipi hiyo?
Wakati umeniingilia bila ruhusa yangu. Wazazi wangu ni wazazi wangu na mimi ni mimi. Sawa?
Kwa hiyo nitaka mimi nitoke hapa niende chooni nikachukue sabuni kuchu kuchu, si ndivyo hivyo? Na wewe upo hapa. Tumekuja kucheza lege humu ndani. Mwendo ni huu huu. Yaani ukikataa tu shughuli inakuwa ni hiyo moja. Nganga.
Senjele, tendo la ndoa ni makubaliano. Na sio hivi unachofanya wewe, utakuja kuniumiza.
Kukuumiza. Ila wewe unavyoniumiza mimi hapa nakaa na ugwadu uoni hilo. Si ndivyo hivyo?
Mpaka mimi nilizie kufanya hicho kitu.
Sasa na mimi wazee wako walilizia nitoe hela nikuoe nikuweke ndani. Hivyo nafikiri ni kitu kidogo. Nimetoa hela, nimegharamika mpaka umekuwa uko hapa ndani. Yaani mchezo ndio huu, unarudia tena kukwambia. Hapa ni nganga. Ukikataa tu shughuli ni moja. Sijui umenielewa?
Nazidi kukuchukia.
Na mimi nakupenda na nazidi kukupenda hivyo hivyo. Ila mama hongera. Ngoma bado ipo vizuri. Joto kwa mbali, baridi kiasi. Tukiendelea namna hii, kila kitu kitakuwa baridi. Ila ukileta fujo, mambo ni haya haya. Haiwezekani mimi nitoe hela zangu kimchezo mchezo tu. Yaani hapo we lia upasuke. Na tukitoka hapo tena. Hapa mimi nimekula zangu off time tu. Tena. Vipi au niendelee?
Kuoa ama kuolewa, jamaa so utani, sio dukani kama kwa mangi.
Oya, vipi wewe mpango wako ule vipi?
Mpango hivi yani kitonga kama kumsukuma meli vile.
Una maana gani? Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba umeshauona mkono wa Emo, si ndio?
Da. Kazi imekuwa ngumu kishenzi washikaji.
Ugumu, yani kivipi?
Unajua nini? Si unajua ndoa yangu ndo kwanza bado changa. Afu mwenye mkono wa M nimegundua ni mume wangu. Maana nimemwona jana tu.
Ah. Kumbe mumeo ndo utajiri wetu, si ndio?
Ah, kwa hiyo mazingira ya kushinduliana nini ile, kumbe ulikuwa unawekeza nini? Kwa sasa hivi kibosi nini ile uhakika au sio? Wewe kisela sio kesi wewe. Afu haina hiyo, maliza kona. Sisi tushatoa sadaka ndugu zetu wangapi? Wewe mwenyewe unajua fika. Afu kwa wagwani huwezi kuzungumza hivyo. Madam tushajua nani mwenye hemu, tuachie sisi. Au unasemaje?
Ii? Kwa mnataka kumuua?
Wewe umeshatusanua, subiria mavumba yako tu.
Oh, bi harusi, bi bi harusi, bado kidogo mimi siwe bi harusi. Bi bi harusi, oh bi harusi, bi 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 harusi, yalinifika mambo siku ya harusi.
Umetoka wapi?
Kwa kachumbari.
Kachumbari? Kachumbari ndio nani kwenye ndoa yangu?
Kwani sipaswi kutoka humu ndani kwenda kuwasalimia marafiki zangu? Au kuingia kwenye ndoa ndo sababu ya mimi nisiende popote pale ninapopahitaji? Alafu mimi sikupendi. Kwa hiyo usinifuatilie hivi.
Wewe nyamaza wewe. Nimetumia pesa zangu nyingi sana na mpaka dakika hii maumivu ya pesa yangu hayajapungua hata kidogo. Chunga na huo mdomo wako.
Nilikutuma uje unioe? Au nilikutuma tu hizo pesa zako? Mimi bado sikupendi.
Unasema?
Bado kidogo mimi siwe bi harusi, bi harusi, oh bi harusi, bi harusi.
Oh, oh. Safari ya mapenzi imefika kikomo, taula mnyonge lazama, lapiga mbizi tazama,
Mbwani, nimemtoroka mume wangu, naomba tukimbie kwenye huu mji.
huzuni imetawala, machozi ya kinyonge yakinidondoka, sijiwezi mama kwa ajili yako. Oh, nenda salama, tutaonana tena, tuepushe lawama, nasi tujenge mema.
Mbwela, unanipita bila kunisalimia?
Mbona sijakuelewa? Unanifananisha au?
Mbwela, mi Matilda. Umenisahau mimi?
Oya, onyosha maelezo vizuri, mimi unanifahamu vipi? Mbona unanishikashika vipi wewe mang'anu mang'anu?
Umesahau tulikuwa tunaishi wote Lupunga Mbwela? Ni mimi Matilda mke wa Kabogo.
Kabogo ndo nani? Mbona mimi simsomi huyo Kabogo? Afu Matilda ndo nani? Matilda yenyewe mimi pia simsomi. Mbona mnaniletea vitu vya ajabu ajabu nyinyi? Shida nini?
Mbwela, mimi ndo ule mke wake jambazi yule Kabogo uliokuwa unanitetea. Ina maana Mbwela umenisahau mimi Matilda mdogo wake na shemeji yako Mwanji? Mbwela ni wewe.
Mbona mimi sikusomi? Mimi sikusomi. Wewe demu wewe utakuwa unanifananisha au ndo pigo za mademu sasa hivi? Kama unanielewa sema ujue. Mimi napiga ndonga tu vizuri ujue.
Mbwela, wewe si ulimwoa yule Zatiti aliyokuwa anapiga picha za utupu? Ina maana umenisahau mimi Matilda? Tena ulikuwa rafiki yangu sana. Tena ulikufa na shangaa leo nakuona hapa, imekuwaje?
Hi? Kumbe we mieyusho eh? Yaani mimi nimekufa. Kwa hiyo marehemu anaongea au sio? Si unaniona hivi niko hai au? Mbona mnanifananisha na maiti nyinyi vipi nyinyi? Oya, achana na mimi ujue, sikujui unijui. Kama hiyo ndo michongo yenu au ndo depo zenu hizo ambazo mnataka kuwaibia watu au kuanza kuwaletea pila, hizo depo siniletee mimi. Sijui umenielewa? Mimi ndo Downtown. Alafu huyo Mbwela ndo nani? Mbona si wasomi? Ina maana huyo Mbwela kafanana sana na mimi? Eti hamjui kufananisha au sio? Mbona nyewe mnaniletea mazingaombwe? Kuna jamaa nimekutana naye juzi kati hapo ananiita mimi Mbwela. Anaanza kumanganuka manganuka, anasema mimi sijui ni marehemu, sijui nimekufa. Mbona mnaniletea mazingaombwe? Oya. Oya, mimi simjui huyo Mbwela, sijui Mbwili, sijui Mbwela, mimi simjui ujue. Mi Bontown huko Lupunga mimi sikujui. Na huyo ambaye mnasema mimi sijui nimefanya, mimi simjui. Sijui mmenisoma. Afu mimi naitwa Kontawa. Mi Kontawa. Huu mji mzima huu wanajua kama mimi ni Kontawa.
Mbwela, Kontawa? Hii inawezekanaje?
Baby, ujana umeniponza, umeniponza, umeniponza mie. Moyoni nina kidonda, nina kidonda, nina kidonda mie. Mwanzo nilijisahau, nikafanya mambo ya fedhea. Sasa ninajilaumu, nani wa kunitetea? Sawa nami mwanadamu, sijakamilika, mpaka siku ya mwisho akijani. Nimeshafahamu, nimedhalilika, kuitafuta ndoa nimefika, uzuri kosa la.
Katika maisha yangu sinaga huruma na mtu yoyote anaochezea moyo wangu. Hakuna yoyote atakaye kuoa zaidi yangu.
Sikupingi Bigi, kwa sababu wewe ni mtu wa action na sio kelele. Mchukue demu tuondoke naye.
Unajua kwenye maisha inabidi uwe na misingi zilizonyooka. We mtoto mzuri, sio unamlilia yule tayari ambaye ameshafukiwa. Inabidi uwe na mzee hapa dingi ili upate maisha mazuri yenye ndabundambu. Sijui umeelewa.
Leo ndo mmeamua kunidhihirishia kwamba nyinyi ndo mlomuua Samiki, si ndio?
Ah. Yaani wanangu, nyinyi mshasahau kwamba nyinyi mlimsababishia mwamba kifo, au sio? Alafu leo mnasimama na biharusi wake mnaanza kumanganuka manganuka, mnazungumza zungumza naye nini sasa? Eh? Au mmejisahau au mnaona kama watu hawajawaona, au sio? Katika kitu ambacho nyinyi mmekosea katika maisha yenu, kumdondosha mwamba. Alafu nyinyi mmesahau kwamba mwamba ana machizi kama mimi. Oya sikia sasa nyinyi vichuchu nyinyi. Chozi la huyu demu yani nyinyi mtalilipa, na chozi la mwanangu mtalilipa. Yani na nyinyi lazima mwende ndichi vile vile. Yani nyinyi mnajichukuliaje yani? Mnajichukuliaje kwanza katika huu mji? Yani nyinyi mnajichukulia kina nani yani?
We Pashau, tulia wewe. Wewe unahisi hapa kuna mtu yoyote anatetemeka na kibesi chako hapa?
Eh? Kumbe wewe mbwisi la Kihindi eh? Wewe mbwisi wa Kihindi mwanangu, wewe unazungumza nini wewe? Kumbe wewe kichuchu eh? Wewe unajua unaongea na nani wewe? Eh? Mimi sio mtu wa kawaida ujue, nyi vishandu tu hamnitishi chochote kile. Hamniambii chochote. Na chochote mnachotaka mimi nataka vile vile, yani mnasemaje ngigi?
Mkuza, jamaa anaongea sana. Te risasi. Amfuate mshikaji wake huko alikozikwa.
Nini? Bastola. Wewe majirani, wanataka kunipiga risasi hao Johnny. Johnny kipi? Nyinyi si mnataka kunipigia risasi mimi? Sasa nipigeni mimi risasi, mpigeni huyu, mpigeni huyu.
Ah. Salama yako wewe.
Mnataka kunipiga risasi, nipigeni basi watu waone. Ah, nipigeni sasa. Nitie risasi basi.
Oh, oh, oh. Safari ya mapenzi imefika kikomo.
Kwa hiyo mzee, umeamua kuniozesha mimi mwanamke ambaye msungo, si ndivyo hivyo?
Kwa nini unasema maneno kama haya?
Yaani binti yenu anaamua kunipiga mimi kwenye via vangu vya uzazi. Anataka mimi nisipate mtoto tena.
Ah, bwana shemeji. Hayo ni maneno gani unajua hapa ni kwa wakwe zako?
Sawa, ndio hapo ukweli. Lakini mnakumbuka kuwa na mimi nimetumia pesa zangu nyingi sana mpaka kumpata binti yenu. Au ni kwa sababu nyinyi mko mnaona raha tu kuchukua pesa? Eh? Mzee, kitu kimoja nachokwambia. Mimi ni mtu mbaya kuliko hata mnavyofikiria nyinyi. Binti yenu kutoa tendo la ndoa tu ni vita. Kama haitoshi, anadiriki kunyanyua mguu, anatoka nyumbani kwangu, anakwenda huko anapopajua, na bila shaka atakuwa ameenda kwa wanaume wake wa zamani. Wanaume wake wa zamani. Hivi mmeamua kunipa mbuzi ndani ya gunia eh? Eti sinawauliza. Sasa natoa neno moja kwenu. Mtafuteni wenyewe binti yenu Na mumlete nyumbani kwangu. La sivyo nikianza kumtafuta mimi, na wahakikishieni nitakata masikio kuanzia binti yenu na mpaka huyo mwanaume aliye naye. Na msifikiri natania kwenye hili. Msifikiri natania. Pesa zangu, mali zangu haziwezi kwenda kizembezembe. Hiyo ndo habari ambayo nayo hapa.
Hivi bwana shemeji, ina maana mke wako hayupo nyumbani kwako?
Hivi angekuwepo mimi ningekuja hapa? Hivi ninachokiongea unakielewa au unalopoka tu na wewe? Nisikilize mzee. Nakuheshimu sana. Lakini kwenye hili kwa sababu ilitumika pesa, heshima itashuka.
Mwanangu, sisi hayatuhusu.
Safari ya mapenzi imefika kikomo, taula mnyonge lazama, napiga mbizi tazama, nalia kwa nyonge.
Asante. Habari zenu? Namtafuta Pina. Sijui mmemuona popote?
Hatujamuona, labda sijui mwenzangu.
Hapana shemeji, toka mlivyofunga ndoa hadi leo sijawahi kumuona hapa.
Hujamuona. Sasa nawapeni hii taarifa mumpe popote pale mtakapomuona. Mwambieni bado sijamaliza machungu ya mahari niliyotoa kwenye ndoa yangu. Afanye arudi nyumbani. Yaani ile mahari niliyotoa inaniuma kila nikikumbuka muda huu ambako yeye ameondoka. Na tena ananiongeza hasira mara mbili. Atakaporudi hasira zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo mwambieni arudi nyumbani. Kwa sababu ndugu yenu alitaka kuleta ujanja wa kuua mzigo wangu. Sasa hivi mzigo umerudi imara. Sawa? Mimi ndo Senjele. Hapa mtungi ndi mtungi mbwa. Gusa unase. Kaya timba.
Itakuwa Fina ameenda wapi?
Hata sielewi mwenzangu, ila kwa ninavyohisi na itakuwa ukaenda kwa Mbwani.
Ula mnyonge lazama, napiga mbizi tazama, nalia kwa nyonge kwa ajili yako, machoni mwangu huzuni
Ina, mbona uko hivyo?
Alikuwa anataka kunipiga, lakini nimemwahi mimi. Nimekimbia. Mbwani, naomba tuondoke. Tutafute hata mji mwingine tukaishi, kwa sababu sio mtu mzuri. Anatumia pesa zake kufanya chochote kile. Kwa hata hapa tulipo anaweza akatumia pesa zake pia kutupata.
Sawa, mimi niko pamoja na wewe. Saizi ni mchana, hatutaweza kutoka. Tusubiri usiku ufike kisha tutaondoka.
Bwana, mdogo wangu ametoroka kwa mume wake na ninahisi atakuwa amekuja kwako.
Ah, blaza. Sina majibu juu ya maswali ambayo unayoniuliza. Haya maswali kamuulize mume wake, ndo ana majibu kamili, lakini sio mimi.
Sawa, siwafahamu lolote. Basi chochote kitakachokuja kutokea kwa upande wako, familia yako isije kulalamika katika familia yetu.
Ah, wewe blaza vipi bwana? Mimi usinitishe. Mimi usinitishe mimi kama kuachana naye nishaachana naye muda mrefu.
Basi kwa heri, ila jiangalie.
Ni nani alikuwa anagonga?
Ni kaka yako.
Alikuwa anasemaje?
Amenipa vitisho vikali sana juu yako. Na hii yote anafikiri wewe umekuja kwangu. Pina,
Bwana, naomba tuondoke, kwa sababu hata hiyo familia yangu pia wanategemea hizo pesa zake. Ndio maana haya yote napitia sasa hivi.
tusubiri usiku ufike, kisha tutaondoka.
Kuoa ama kuolewa, jamaa sio utani. Ona dada ameachwa, kisa picha zimempoza. Anajutia mambo ya ujana yamempoza. Siku ya ndoa ikaingia doa, ndoa ikawa ndoano. Aliyetaka kuoa akapuuzia, mengine tuweke mabano. Hizo picha alizotumiwa aibu haina mfano. Akabaki analialia, nyeupe imekuwa njano. Oh, biharusi.
Hivi mna uhakika kwa humu ndani kuna mtu? Walikuwepo hapa mchana, nimekuja nimemkuta hapa.
Na mbona kunaonesha kama hakuna mtu yoyote? Ina maana kelele zote tunazogonga hivi mtu asisikie? Sikilizeni nyinyi vikongwe wawili. Mmecheza na pesa zangu, sasa hivi mnataka kucheza na akili yangu. Aisee, tutaonana wabaya.